Tulia kwanza.
Yaani unasemaje ulinitamani?
Tulia.
Miaka 4 ulinitamani, ulinitamani kivipi?
Oa, tulia basi, tulia basi kwanza. Oa, tulia, oa, tulia.
Anasemaje alinitamani, ananichukuliaje huyu?
Tulia kwanza tuzungumze.
Eh?
Tulia kwanza tuzungumze.
Tulia nje, tulia kwanza eh.
Mimi mwenyewe sipendi yeye anavolia, anavotoa machozi mimi.
Jamani, kama mnavyoona dadangu tangu amefika hapa, najaribu kumuongelesha lakini inashindikana. Wait. Nyamaza basi, jaribu kutuambia tujue tunaanzaje kusikiliza shida yako na tunaitatuaje.
Kaka, siwezi.
Jamani, mimi dada amenicheki akaniambia ana kisanga chake, so amenicheki zaidi ya mara mbili mara tatu. Kama mnavyojua nilikuwa niko busy na harakati zangu. Leo nikasema nitenge muda wa kuonana naye, lakini cha kushangaza sasa tangu amefika ndo kama mnavyoona hii hali. Nimejaribu kumbembeleza, basi poa niambie, umeona, ili tuanze kipindi akiwa tayari amenyamaza, lakini imeshindikana. Nimeamua tu nishutie hivi hivi akiwa yupo kwenye hii hali. Umeona? Kwa hiyo wait. Shida ni nini sasa?
Kaka, imagine mtu anakuwa kwenye mahusiano naye ndani ya miaka 4. Miaka 4 mtu anashindwa kukuambia ukweli kama ameoa. Miaka 4 yote unakuwa mtu kwenye mahusiano naye kumbe ana familia yake.
Sasa sikia, kwa staili hiyo mimi nitashindwa kukuelewa. Sawa? Wewe nyamaza kwanza. Umeona? Nyamaza kwanza afu ndo uanze kunipa story kwamba ilikuwaje? Yaani shida ni nini?
Yaani kaka, imagine mtu upo naye kwenye mahusiano ndani ya miaka 4 hakwambii kama ana mahusiano yake, bora hata akwambie kwamba ana mahusiano. Mtu ameoa na anakudanganya kwa hajaoa na familia yoyote.
Sasa sikia sasa. Unajua ukiwa unalia hivyo tutashindwa kuelewana, sawa? Mimi nataka unyamaze ili tuongee vizuri.
Kaka,
Nyamaza basi kwanza, sawa? Nyamaza. Wewe ushafika hapa, mimi tutaongea na nitajua nakusaidiaje, sawa?
sawa,
Ah, nyamaza sasa. Okay, mimi nataka nikuulize kitu, sawa? Kwenye mahusiano yenu ambayo umekuwa nayo miaka 4, familia yake ilikuwa inajua?
familia yake ikopo inajua. Kuna huyo dada yake ambaye ndo nilikuwa nawasiliana naye, alisema ni mdogo wake ambaye kila siku nawasiliana naye wifi wifi wifi, naongea mpaka na huyo dada yake anasema kwamba hajaoa, kaka yangu mimi bado hajaoa. Imagine mwanaume ananitambulisha mpaka kwa dada yake, akaniambia
Sasa mimi nachotaka kujua ni kwamba sawa, okay, umekaa naye kwenye miaka 4, si ndio? Haya, kimetokea nini sasa hapa katikati ambacho kinakufanya wewe mpaka unalia? Maana wewe point yako ipo kwenye miaka 4, miaka 4. Tunataka kujua sasa kimekukuta nini mpaka umekuja hapa unalia.
yule mwanaume katika kuishi naye mimi mwisho wa siku nikatoroka kwetu. Akaniambiaje, mimi nataka nikupangie ili mimi na wewe tuwe huru. Kwa hiyo akawa amenipangia, akanipangia chumba kimoja, akanunulia godoro tukawa tumeweka chini.
Sawa. Wewe na yeye.
Ndio sasa mimi nikasema mbona wewe huwa hauji kulala huku? Ala, mwenzangu ananiambia mimi nategemewa.
Okay. Na alivyokuwa anakuambia sana anategemewa, wewe ulimuuliza kwamba anategemewa na kina nani?
Anasema familia yake kuwa inamtegemea yeye ndo kila kitu kwao, alafu yeye kwao ndo wa kwanza. Kwa hiyo yeye unakuta labda mama yake anamuomba hela kwamba tunaomba tusaidie chochote kitu huku nyumbani. Kwa hiyo anapambana kwa ajili ya familia yake, hawezi kukaa tu nyumbani. Kwa ana mambo mengi ya kufanya, akisema tu tukae mimi na yeye tutakula nini. Mimi kama mwanaume wangu nikaa nimemuelewa sawa, lakini nikaona mbona kama imekuwa too much. Yaani hata akija ananiambia bana, mimi siwezi kulala. Hata kama ni saa 9 ya usiku anaondoka. Anakwambia siwezi. Sasa naambia kwa nini si utaondoka hata kesho asubuhi? Hakubali. Na hata ikitokea kama amelala basi ni atawahi asubuhi sana ataondoka.
Ndio.
Na simu yake huwa anaizima kabisa.
Sawa, ndo nataka kujua sasa. Sawa, nataka kujua imekuwaje sasa baada ya yote kutokea, imekuwaje mpaka wewe leo unalia?
Ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa nimekaa naye.
Ndio.
Mimi mke wake amewahi kunipigia simu.
Nashangaa tu namba ngeni inaita. Nikapokea halo. Akaniambia dada, naomba achana na mume wangu. Akasema mume wako yupi? Achana na Kevo. Sasa mimi baada ya kukata ile sikutaka kujibizana naye sana, nikaona nimfuate muhusika, nikamuuliza Kevo, hii namba unaijua?
Ndio.
Hapana, sijui. Amekwambia? Nikasema kaniambia achana na mume wangu. Kevo akasema hapana, mimi simjui huyo mtu, itakuwa labda tu ni watu tu na fitina zao. Na mimi mbona sina mke au niamini? Kwa sababu Kevo namwamini.
Okay, hivyo akamkataa.
Akamkataa akasema hamjui. Nikasema basi haina shida. Mimi nikaona tu yasiwe mambo mengi. Sasa kuna hiyo siku tumekaa mimi na yeye, meseji ikawa imeingia. Namba ile ile iliyonipigia mwishoni 84 imeandikwa kabisa meseji, mume wangu mtoto anaumwa.
Ndio.
Ikaingia hiyo meseji. Nikamuuliza Kevo, hii meseji vipi? Mbona huyu anakuita mume wangu? Akawa mkali tena, akawa anataka na kunipiga kabisa.
Na ukiangalia ndio ile namba ambayo ilikupigia.
Nikiangalia ndio ile ile namba imesema mume wangu mtoto anaumwa. Mimi namuuliza anakuwa mkali tena anataka hadi kunipiga. Yaani ananifokea na anataka kunipiga kabisa, ananyoshia hivi mkono anataka kunipiga makofi. Sasa kuna hiyo siku nimekaa naye, message ikawa imeingia. Mwanamke kamtumia message.
Ndio.
Yaani jina la mwanamke kasevu jina la kiume.
Sawa.
Mume wangu. Katuma ni mume wangu vipi? Mimi nikaa nimeona ile message, nikamwambia huyu nani anakuita mume wangu? Akaniambia kivipi? Nikamwambia kwenye simu yako. Wewe nani nikakwambia ushike simu yangu? Akawa ni mkali, yani kama anataka kunipiga. Mimi nikamwambia hapana, mimi kweli hiyo message nimeiona na mtu kabisa hakuita mume wangu. Hii imekaaje? Basi nikamwambia naomba tumpigie huyo mtu, akawa anagoma, tumpigie anagoma, tumpigie anagoma. Basi mimi yani ile hasira nikupo naumwa malaria. Ikabidi yani nilikuwa na hasira, sijui kama pepo lilinipitia sijajua, yani zile hasira nikachukua vile vidonge nikamwambia kama hutaniambia au utampigia huyo mtu nijue huyu ni nani, mimi hivi vidonge nakunywa. Akawa anajua masiala masiala masiala, mimi vile vidonge kweli nikavimeza kweli.
Aha.
Baada ya kunywa vile vidonge nikawa nahisi kama kizunguzungu, kope, yani macho yamekuwa mazito. Kuja kuamka hivi nilipoteza fahamu, na kuja kuamka hivi nimemwagiwa maziwa, nimeloa. Ipo yeye mdogo wake wamekuja hapo wamenizunguka, sijui aliwapigia simu wamenizunguka. Baadaye mimi nikasema, wakasema shemeji huyo mdogo wake wa kiume na huyo wifi yangu, shemeji, kwani umefanya hivi? Nikasema kaka yako kuna mtu, yani inaonekana kwamba kuna mwanamke anaye ambaye sijui alikopo naye sijajua. Namwambia kwamba tuone kuhusu hizo meseji, akawa mkali na anataka hata kunipiga. Ndio nikaamua nifanye tu uamuzi wa kujiua.
Ndio. Kwa hiyo wewe kufuma ile meseji ndio ikakufanya ukameza vile vidonge. Hiyo tu basi.
Basi hapana, sio hiyo. Kuja kujielezea vizuri, akaniambia kwamba bwana huyu mwanamke, wakasema kaka basi mpigie. Mimi ile namba nilikuwa nimeikalili mwishoni. Nikasema hapana, mimi hiyo namba nimeikalili mwishoni 84. Akasema sawa, ngoja tumpigie, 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 akawa hataki. Mwisho wa siku akasema mimi nataka nikwambie ukweli. Akasema mimi nimeoa.
Sasa yaani mtu umekaa naye kwenye mahusiano miaka 4, si ndio?
Miaka 4 kaka, miaka 4.
Ujue kama ameoa.
Yaani sijui kama ameoa. Na ndani ya miaka 4 mimi hajawahi niambia kwamba kaoa. Anakuja kuniambia kweli ameoa. Tena ananiambia mwishoni. Na ananiambia kwamba yeye ana watoto wawili. Imagine mtu ana watoto wawili na amekuficha. Mimi nimesota naye kaka yule. Nimesota naye kwenye maisha magumu, tunahangaika.
Nyamaza basi.
Mimi nasema tunapambania mwanaume wangu, tunajipambania tuje kulea familia yetu, tuende na maisha yetu mazuri. Kumbe yeye tayari ana familia. Nakaa na mwanaume nakuwa na future naye kaka. Kumbe yeye ana mpango na mimi, anachukulia kama mimi mchepuko. Naonekana mchepuko wakati mimi nasema huyu ndio mwanaume wangu wa malengo. Kumbe yeye ananifanya kama mimi.
Sawa, sasa sikia sasa nikwambie, sawa. Nyamaza basi kwanza, sawa, nyamaza.
Kuna hivyo tutashindwa kuelewana. Umeona?
Kakangu inauma, bora angeniambia ukweli.
Najua kama inauma. Jamaa, unajua ni vigumu hata kuamini kwamba unaweza ukawa na mtu ambaye mwanaume unakaa naye kwenye mahusiano miaka 4, anakuja kwako analala siku 2 siku 3 anaondoka, wewe unaenda kwake unalala siku 2 siku 3 unaondoka. Miaka 4 mtu ameshindwa kujua kama mtu ana mke na watoto wawili, umeona, ambaye mwanamke wake yeye kamwacha mkoani. Kwa jamaa waga anatoka anaenda mkoani kule, akifika kule mkoani hapokei simu, umeona, mpaka amtafute yeye. Okay, sawa. Sasa wewe ulikuwa unataka tufanyeje?
Kakangu, mimi nilikuwa naomba tu nisaidie kumtafuta Kevo. Yaani nataka tu kujua kwa nini amenidanganya kipindi chote hicho. Aniambie kwamba hajaoa, aweke tumaini na mimi la kujenga maisha, tupange malengo yote. Kumbe ana familia yake. Nataka kujua kwa nini alinidanganya. Si bora angeniacha niendelee na maisha yangu. Nimewakataa wanaume wengi kakaangu. Mimi nyumbani nimeleta posa ya watu wengi, nimeikataa kwa ajili ya Kevo. Alafu sasa hivi anakuja kuniambia kaoa.
Kuna vitu ambavyo sawa.
Asingeniambia mimi ningeolewa na mtoto mwingine. Nimekataa bahati nyingi kwa ajili yake.
Nisikilize basi na mimi, sawa? Labda kuna vitu ambavyo mlisha kufanya kwa pamoja, labda biashara au miundombinu yote ambayo mmetengeneza kwa ajili muweze kutengeneza familia baadaye.
Tumefanya vitu vingi, vitu vingi sana.
Kama
Tumetafuta mtaji. Akasema bwana, biashara ya kuuza ndala na nguo, au huo unauza nguo online au viatu inafaa, kwa sababu sasa hivi bado hatujajipata. Mimi sina uwezo wa kukufungulia duka, nitakuwa nakudanganya. Kwa hiyo nikutafutie mtaji, kwa sababu una simu kubwa, huo unaposti nguo kama wenzao wanavyoposti, wewe unauzia online. Mimi nikasema sawa mume wangu, tunapambana hivyo hivyo, hiyo naposti kweli. Mimi nikaenda kununua vijola hivi, nikawa na posti, naambia mashoga zangu kwamba kuna vijola hivi nauza hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku akaniambia, bwana, hii biashara ukiona kama haina soko, basi tudesign biashara nyingine nikutafutie ambayo unaona mtaji wake ni angalau. Nikasema mume wangu, mimi kwa sababu hii naona mbona kama ina kitu, ila tu sijapata tu sehemu ambayo labda iliyochangamka, ila biashara ya nguo iko vizuri.
Sawa. Kevo yeye anafanya kazi gani? Kevo anafanya kazi gani?
Kevo anaendesha bajaji.
Anaendesha bajaji.
Ndio.
Kevo anapaki wapi bajaji?
Anapaki pale Ubungo za kwenda Mbezi au Manzese kule, zote tipu anapiga Mbezi, Manzese, anavyofanya hiyo kazi.
Kwa hiyo unaweza kumpigia, ukimpigia simu anapokea?
Simu zangu hapokei, nataka hata kunisikia.
Mpigie simu apokee. Basi sawa, mimi naomba unipe namba yake nimpigie simu. Sawa?
Sawa.
Si hapa anapajua?
Hapana, hapa pajui. Hapa ni kwa rafiki yangu tu.
Hapa ni kwa rafiki yako. Ah, una muda gani unakaa hapo?
Na kama siku 3.
Siku 3. Kwa hiyo unapokaa umehama kabisa.
Kule mimi nimehama, naona mpaka aibu kweli.
Baridi. Mimi naomba namba yake nimpigie simu. Sasa akishafika hapa yeye ndo atupe hiyo sababu. Sawa?
Sawa.
Andike namba yake. Mtu mpaka amekalili namba ya mpenzi wake miaka 4. Ya ndio tunaenda kumpigia, ngoja tuweke loudspeaker kabisa hapa. Bwana shemeji atuambie kwa nini alimdanganya? Hilo ndo swali.
Yes, hello.
Kamkubwa vipi?
Kama kawa, inakuwaje bro?
Shwari. Dereva bajaji?
Ya, dereva bajaji hapa.
Ah, sasa ndugu yangu. Na abiria wangu hao wanataka kuwapeleke Mbezi, Mbezi Magufuli.
Ah, wewe uko maeneo gani?
Mimi nipo hapa Mabibo Hostel.
Mabibo Hostel, hapo hapo Mabibo Hostel.
Kabla ukifika kwenye hapa, sijui nikuelekezeje. Kwenye hii sheli, sawa? Kabla hujaivuka sheli, ingia na barabara mkono wa kushoto. Ehe, wewe ingia na hiyo barabara. Wewe ukiingia tu kwenye barabara nipigie simu, mimi nitatoka barabarani nitakuona.
Ah, poa, chapo hapo brother, maana mimi niko Riverside hapo.
Baridi mwanangu, fanya chapu maana Wanaondoka na basi la jioni mwanangu, asichelewe.
Okay, poa kaka, chafu kama upepo hapo.
Haina noma. Si ndo sauti yake hiyo?
Ndio, ni yeye.
Ndio huyo.
Ndio.
Mwanangu, vunja video mwanangu, tumsubiri aje hapa atupe sababu. Unaona, amwambie huyu kwa nini alimdanganya miaka 4. Si unanielewa? Vunja video mwanangu. No, mwanangu, shida nini?
Sio shida nini? Shida chombo ile nataka mafuta.
Sawa, chombo nataka mafuta. Mimi nitakachokifanya, nataka kwanza tuelewane na huyu hapa, tumalize kesi. Kama ni mafuta, mimi nitakutilia mafuta hata ya 30,000. Si unaelewa? Mimi utatoka hapa utaenda kukimbiza. Najua nitakuwa nimekusaidia kwenye moja na mbili kwenye kukupiga mafuta shilingi ngapi? 30,000.
Una uhakika na unachokiongea?
Kaka, mimi nakupa mafuta. Kitu ambacho mimi nataka kujua, huyu binti si unamjua?
Sio namjua binti, namfahamu.
Unamfahamu? Sawa, huyu binti bwana ana kisanga chake huyu ambacho mimi kaja kunielezea. Mimi nikaona kwamba solution ni wewe. Si unaelewa? Mimi ndo maana nimekuita hapa uje. Huyu binti analia kwamba ana shida yake, anataka kujua ni kwa nini ulimdanganya kama wewe hauna familia wakati tayari una familia ya mke na watoto wawili. Si unanielewa? Ndio kitu ambacho binti anataka kujua, ndio shida yake. Ameshanielezea vitu vingi ambavyo nahisi hata wewe unavijua. Ambao hata jinsi ulivyokuja nimeamini kabisa kwamba nyinyi mpaka sasa hivi wewe na huyo binti hamko sawa.
Ni kweli kabisa.
Hamko sawa.
Ni kweli.
Sasa mimi nachotaka kujua, sawa? Hata binti pia anachotaka kujua, kwa nini wewe ulimdanganya kwamba hauna familia?
Cha kwanza nataka ufahamu. Kwa sababu nahisi huyu ashaongea kwa upande wake na mimi inabidi nizungumze kwa upande wangu mimi. Kiukweli sisi vijana, mimi huyu binti nilimtamani tu.
Wewe unasemaje? Ulimtamani mimi?
Hem, tulia kwanza.
Yaani unasemaje ulimtamani? Miaka 4 ulimtamani, ulimtamani kivipi? Anasemaje ulimtamani, ananichukuliaje huyu?
Tulia kwanza tuzungumze.
Tulia kwanza eh.
Mimi mwenyewe sipendi yeye anavolia, anavotoa machozi, mimi mwenyewe inaniumiza.
Sasa mimi nataka kujua sasa, kama wewe mwenyewe upendi kumuona analia, kwa nini sasa wewe ulimdanganya?
Tuongee.
Kwa nini ulimdanganya kwamba wewe huna mke, hauna familia?
Nilimdanganya kutokana na changamoto za kimaisha. Shida kwamba mimi mwanamke yani ni bado nampenda mpaka sasa hivi.
Bado nampenda.
Bado nampenda. Lakini changamoto inayokuja sisi kama vijana, nia yangu ya kwanza nilipomuona nilitaka tu nipite, lakini nimekuja kugundua mwanamke ana akili ya kimaisha. Huyo unayemuona mbele yako ana akili ya kimaisha.
Ndio maana ukakaa naye.
Ndio maana ikabidi nikae naye.
Sasa kwa nini hujamwambia kama una mke?
Sijamwambia kwa sababu nina mke, niliogopa endapo nitamwambia kama mimi nina mke ningemkosa.
Ningemkosa. Ila mpaka sasa bado unampenda.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea bado nampenda na natamani tuendelee na upendo wetu.
Wewe unasema ulikuja kwangu kama ulikuwa unapita. Ina maana mimi ulinichukulia mimi kama malaya au kama nani? Na kama ulikuwa unanipenda mimi, kwa nini usiniambie kwamba una mke ndani ya miaka 4? Yaani imagine mtu anakaa na miaka 4 anashindwa kukwambia kwamba mimi nimeoa. Kaka,
Nisingeweza kukuambia kwa kipindi kile.
Na kama usingeweza kuniambia, kwa nini ulikubali mimi nikakudhamini? Mpaka mimi nikakubali kukudhamini ukachukua bajaji kwa mkataba, mimi nikakudhamini kwa mzee. Kaka, mimi natokea Mbeya.
Ndio.
Nimemdhamini huyu Kevo. Bajaji tumechukua bajaji kwa mzee anaitwa Mwaliego kule. Nimemdhamini bajaji kwa miaka 2. Ambapo mimi kila siku alikuwa ananiletea shilingi 20. Tulikuwa tunapeleka marejesho 120,000 kila siku. Kama mimi ningekuwa simpendi, mimi nilikubali kula ugali na nyanya chungu, ugali na mlenda, ili mradi tu nasema mwanaume wangu anatafuta riziki, baadaye tuishi maisha mazuri. Alafu leo anakuja kuniambia ujinga kama huo, ananiambia eti mimi alikuwa ananitamani mimi, ulikuwa unanitamani kivipi? Yaani kivipi ulikuwa
Kaka, hebu kwanza tulia kwanza, usimpandishe tempa mtoto wa kike, sawa? Wewe kama kuzingua ulishazingua. Si unaelewa? Mimi story yako yote nimeisikiliza kanipa.
Ni kweli.
Nilijua kwamba utakuja utaniambia vitu vya maana vya kuniingia akilini. Si unaelewa?
Lakini mimi
Umeona? Mimi nilijua kwamba utakuja hapa utaniambia vitu vya maana ambavyo vitaniingia akilini. Lakini unavyokuja kuongea wewe, mara sisi wanaume, mimi pale nataka kupita, nimempenda kwa sababu ana akili. Kaka, hayo sio maisha.
Lakini ni kweli bro. Lakini mimi kuishi na yeye, yeye kunipa mimi msaada wa kunidhamini mimi bajaji, sio kwamba yeye ndo chanzo cha kunitangaza mpaka huku.
Huyu yeye kukutangaza. Sawa? Huyu yeye alichokuwa anataka kukijua kutoka kwako. Si ndio? Si unanielewa? Yeye anataka kujua kwa nini ulimdanganya. Hilo ndio swali lake na ndio swali ambalo mimi kanitafuta.
Ken, mimi nataka kujua kwa nini mtu wangu alinidanganya zaidi ya miaka hiyo. Kaka, unajua miaka 4?
Miaka 4 ni mingi sana.
Hivi unajua umempotezea future ngapi?
Future nyingi sana.
Unakubali?
Kwa hilo nakubali.
Eh? Kwa hilo unakubali.
Kwa hilo nakubali.
Kwa sababu umejipangaje kuhusu mwanamke? Maanake huyu unajua hapa katikati kashakataa wanaume wengi. Umeona? Akiwa tayari ana malengo ambayo umekubaliana kwamba mpambane, ndo kama hivyo kwa kuchukulia mkataba wewe ndio unaenda kumwombea kwa huyo mzee.
Ndio mimi
Bwana, nina mtu ambaye ni mwaminifu, naomba mkabidhi bajaji. Umeona? Mtu amekukabidhi bajaji, wewe umemaliza mkataba sasa. Sasa hivi bajaji ni ya kwenu, si ndio?
Ni kweli, bajaji ni ya kwetu.
Sasa mimi nataka nikuulize swali la kizushi. Bajaji ni ya kwenu wewe na huyu au bajaji ni ya kwako wewe na huyo mwanamke wako?
Bajaji ni ya kwetu sisi sote. Lakini kupitia hiyo hiyo bajaji ndio inatimiza majukumu yangu mimi kwa mke wangu.
Bajaji ni
Nakuomba. Sawa. Mimi nataka hii kesi ya leo.
Anasemeje ya kwetu wakati ya mimi na mke wako alikuwa tunaenda
Lakini nilishakwambia
hiyo bajaji ni mimi na wewe, na mimi ndo nimekuzami. Unasemaje ya wote wewe na yani mimi wewe na mke wako kivipi? Kivipi yani nakujaje? Mimi yani sijakuelewa. Yani Unaongea nini?
Hujanielewa kivipi? Blaza, mimi hapa ninachoona mimi hakuna hela ya bajaji, hakuna abiria wa Mbezi, mimi naondoka zangu.
Nisikilize kwanza bros. Sasa tunamwachaje?
Sikiza dada.
Anaendaje? Mimi sijapata hitimisho kaka. Sijapata chochote.
Sikiliza niambie. Mimi yani sister iko hivi. Yaani mimi nilivyomsoma huyu ambaye alikuwa ni mtu wako. Wewe Ken unaona hapa kuna future gani?
Ngoja kwanza, alafu na mimi nataka nikuulize. Unajua kipindi unanipa story, yani kipindi kwamba unanipa story kuhusu nina mtu wangu tumetoka naye mbali, nilijua ni mtu fulani ambaye anajielewa. Umeona? Wewe mbona kama
hamna future dada? Yani kiufupi Mungu amekuepusha.
Si unaelewa?
Yani shukuru tu Mungu kwanza, afya uko sawa?
Ushakupima afya?
Hapana.
Yeah.
Kajali kwanza afya.
Hebu kwanza kapima afya kwa sababu mimi huyu nilivyomuona huyu.
Basi mshukuru tu Mungu.
Yaani wale
kubwa labda ni hiyo issue ya bajaji tuiweke sawa, mambo mengine yaendelee.
Nyinyi mnatoaga wapi moyo wa kuwapenda wa vishandu? Maana huyu ni kishandu, huyu sio dereva bajaji. Si unaelewa? Yaani hawa ni wale ambao ukimkuta kwenye pikipiki unamkuta kaka hivi.
Ken, naomba siku nyingine kukiwa kuna watu wanakwambia bwana kuna swala bwana tutashushana tutazingua. Yaani mimi yaani nakuja hivi tu kama nitumie nguvu na kuja kupambana na mtu ambaye sina hata haja ya kutumia hata mikono.
Kaka, jinsi nilivyokuwa napewa story
hata picha basi kwamba huyu mtu anayekuja ni wa namna gani tuweze kujua tunapambana naye vipi. Huyu sasa
alivyokuwa ananipa story yani nikawa namchukulia kama mtu fulani, mtu wa maana.
Mimi hapa nilikuwa naingia zangu kwenye nini bwana? Kwenye shughuli fulani. Wewe malizana na madam, afu then utanipigia.
Mimi kwa muda sina ngoja tu mimi nimpe go ahead. Sikia nikwambie madam, sawa? Mimi naomba uondoke. Sawa, mimi naomba uende then mimi nitakutafuta kwa muda wangu. Ila kuhusu mshikaji mimi nitamtafuta mimi mwenyewe. Si unaelewa? Mimi mshikaji nitamtafuta mimi mwenyewe, tutaongea alafu tutajua. Hii bajaji tusiishie hapa kwenye swala la bajaji. Hii bajaji ni haki yenu nyinyi wote wawili. Sio wewe, sijui yeye na familia yake, sijui na nani. Hii bajaji ni haki yenu nyinyi wote wawili. Ehe. Either ile bajaji iuzwe.
Ndio.
Si unaelewa? Mgawane kati. Kwa sababu wewe bajaji wewe ndio una nguvu nayo kubwa, japo wewe ndio anaifanyia kazi, ila bila wewe asingeipata. Si unaelewa? Alafu ile bajaji ilikuwa ndo chanzo cha malengo ya familia. Bwana, tutafute bajaji, tuanze kuinvest, tununue vitu, tupange chumba, tufanyeje mpaka tufikie malengo fulani. Mtu amemaliza mkataba sasa hivi ana chombo chake sasa. Ndo anajibu majibu kama yale. Umeona? Mimi nitakachokwambia bwana, wewe ondoka, mimi nitakutafuta kwa muda wangu, tuangalie tunafanyaje. Bwana kameramani, vunja video, tutajua mbeleni nini kinaenda kutokea.